Baada ya haya maneno, zungumza maneno mengine, nayo ni kuhusiana na mawqifu yetu sisi masalafi. Kunako baadhi ya ulama maimamu, mfano wa An-Nawawi, Ibn Hajar, kina Suyuti, Al-Baihaqi na wengine katika maulama ambao kwenye vitabu vyao kuna zallat na akhta, kuna makosa wameteleza, wakakariri batil, wakazungumza bid'a, wakaandika bid'a. Hawa maulama hawa lazima tufahamu ni ipi mawqifu yetu sisi masalafi baina ya da'wa tamyi, dawa ya mumayya, watu ambao yumituna usula da'wa salafia, baina ya watu ambao wanafisha misingi ya dawa salafia, wanailainisha misingi ya dawa salafia, wa baina ahli alghulat, na baina ya watu wenye ghulu kwenye tabdii na tafsir, wenye kuwabidiisha baadhi ya watu, hasa hasa maulama. Njia ya salaf na maulama wake ipo thabit, na maulama wamezungumza kuhusiana na hawa maulama ambao wao wana juhudi kubwa katika kuinusuru sunna wa muharabatul bid'ah, na wana juhudi kubwa na mchango mkubwa kwenye kuipiga vita bid'ah, namna ya kutaamali na makosa yao yale walioyafanya, walioyazungumza, walioyaandika kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo ahli sunna masalafi wana mawqif walioirithi kwa mashekhe na maulama wa kisalafi, wako katikati baina ya almumayya wa ahli alghulat, watu wenye tamyi na ghulat, wenye kuvuka mipaka kwenye tabdii. Almumayya amthalu alikhwan, mumayya na makundi yao, mfano alikhwan almuslimin, alikhwan almuslimun, ansaru sunna na mfano wao, wa man sara ala tariqatihim. Wao mara nyingi wanakataa tabdii ambazo zinatoka katika njia yao. Wao wana njia zao, kuna zile tabdii ambazo zinatoka kwenye njia zao, sio kwenye njia sahihi. Kuna tabdii ambazo zinatoka kwenye njia zao wao wenyewe, fayarfudhuna kulla tabdii wa tahdhir, kila tabdii na tahdhir ambayo inatoka kwenye njia yao wao wanaikataa. Wa in kana hadha at-tabdi'u fi al-mawdi' al-munasib, hata kama itakuwa hiyo tabdii uko kubidishwa kwa huyo mtu ni mahala stahiki, mahala munasib. Na hawa ni wengi sana katika zama zetu leo. Wa ana saqra'u lakum kalam al-allama Rabi' bin Hadi bin Umair al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, alipokuwa akimfanyia raddi Abdurrahman ibn Abdul Khaliq. Shekhe alikuwa akimwambia Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, wewe leo hii tatadhaharu bimuharabati takfir, sha'nuka sha'nu kathirin min du'ati al-qutbiyyah. Leo wewe unajidhihirisha kupiga vita ukufurishaji, jambo lako wewe ni jambo la wengi katika maduati wa al-qutbiyyah, wafuasi wa Sayyid Qutb, na jambo lako wewe ni jambo la al-ikhwaniyah, ikhwan al-muslimin. Wewe unawatetea watu, yani wewe wajidhihirisha kuwakufurisha baadhi ya watu, lakini wakati huo huo tudafiu anil qutubi at-takfiri, unamtetea Sayyid Qutb ambaye yeye ni mkufurishaji mkubwa. Wakati huo huo unapiga vita ukufurishaji, lakini wakati huo huo wamfanyia difai al-Qutubi, Sayyid Qutbi ambaye ni takfiri.
Ashaddu ma yakunu min difa'i min ad-difa', tena zaidi difai yako kumuhami kwa Sayyid Qutb ni zaidi, na huyo huyo ni takfiri ikhwani. Kisha shekha akasema hivi, hadha liannaka lam tuthbit au lam tandhabit bimanhaj salaf, hii ni kwa sababu wewe haujaidhibiti vizuri manhaji salaf fi qadaya an-naqdi ay al-jarh wa at-ta'dil, kwenye kadhia hii ya kuwakosoa na kuwajeruhi watu na kuwasalafisha watu haujadhibiti vizuri msingi huu, ndio maana unajigonga gonga wewe Abdurrahman bin Abdul Khaliq. Kadhalika hivyo hivyo tunasema sisi kumwambia Bachu na jamaa zake, yani Muhammad Bachu na jamaa zake, hii ni kwa sababu hawajadhibiti misingi sahihi ya jarh na taadil. Ndio hapo nyuma nikasema hawajasoma misingi sawa sawa. Wala fi tabdili man yastahiqu at-tabdil wa takfir man yastahiqu at-takfir, hawajadhibiti msingi wa kumbidiisha anastahili kubidiishwa, kumkufurisha anastahili kukufurishwa. Haujaudhibiti vizuri msingi huu ewe Abdurrahman bin Abdul Khaliq. Kisha Sheikh akasema wa yara an-naqidu al-basiru annaka tatakhabbatu fi hadhihi al-qadaya yaminan wa shimala, lakini mtu aliyedhibiti misingi anaona kabisa wewe unavyoanguka unakwenda kulia kushoto, wa suudan wa hubutan, unapanda unaanguka kwenye kadhia hizi, kwa sababu haujadhibiti vizuri misingi ya dawa salafia, hasa hasa kwenye msingi wa jarh na ta'dil, jarh li ahli al-batil wa ahli al-bid'ah wa ta'dil li ahli sunna salafiyin. Haujadhibiti msingi huu vizuri. Kadhalika Muhammad Bachu, haya mabadiliko na migongano ni kwa sababu hajasoma msingi huu vizuri na misingi dawa salafia hajaisoma vizuri, anaokota okota tu hapa na hapa, basi ndio maana maajabu kila siku yanaonekana kutoka kwake, ukimpima hasa hasa kwenye kuwatambua hawa maulama niliowaashiria hapo nyuma. Aina ya pili ni wale ambao ni ghulatu tabdhi, wenye kuvuka mipaka kwenye kubidiisha, bimaana annahum yubaddi'una al'alima bimujarradi wuqu'ihi fi bid'ah. Hawa wao huwabidiisha maulama, hawa ghulatu tabdhi huwabidiisha maulama kwa kile kitendo cha kuingia kwenye bid'ah. Waqad yubaddi'una al'alima almujtahida, na wakati mwingine wanambidisha alimu mwenye ijtihad liwuquhi fi khata, kwa sababu ya kuingia kwake kwenye makosa. Kwa mfano kuna bwana anaitwa Shamsuddin Muhammad Shamsuddin. Huyu bwana inaonekana ni Msuria, na nadhani Muhammad Bachu anamuiga yeye na maslaki yake ndio maslaki yake pia, utaratibu wake ndio utaratibu wake, ananakili mambo mengi kutoka kwake. Na huyu Muhammad Shamsuddin ni takfiri, yeye anamkufurisha Suyuti, anamkufurisha Nawawi, au anambidisha Nawawi, lakini Suyuti amemkufurisha, anambidisha Nawawi, Ibn Hajar, na yeye anasema mimi siwezi kumfuata au kusema fulani ni imam na kati ana bidaa, siwezi kusema Nawawi ni imam na hali ya kuwa na bidaa, kwa sababu hawezi kuwa imamu kwangu mimi sikuwa mtu ambaye alikuwa kwenye sunna. Sasa sisi tunamtahadharisha yeye pia Muhammad Bachu kwamba huko unapokwenda usipotahadhari sasa mapema, wallahi wa billahi utakuja kuingia kwenye shimo ambalo huwezi kuja kutoka, kwa sababu usomaji wako umekuwa ni usomaji wa kwenye mitandao, unaangalia nani kazungumza, Muhammad Shamsuddin kamzungumza Suyuti hivi na hivi na hivi, kataja kitabu hiki, kataja kitabu hiki. Naam, haya makosa yapo, lakini maulama wa kisalafi wametaamali vipi na makosa haya walioyafanya hao maulama? Si mnaelewa pointi ya msingi ni hapa. Kwa hiyo pointi ya msingi ni hapa. Sisi tuna misingi utaichukua kwa maulama.
Si uje usome maneno ya Alimamu Suyuti na makosa yake ambayo sote tufahamu Suyuti ana makosa, alafu ukasome vitabu vya Alimamu al-Mujaddid kuhusiana na yale makosa, kama mtu huyo anakufuru, alafu mkufurisha au umbidishe Suyuti kwa makosa haya. Sasa wewe hujadhibiti misingi vizuri. Tizama maulama wanavyoelekeza mambo haya. Huyo Muhammad ibn Abdul Wahhab kwenye vitabu vyake hajamtaja Suyuti kwa vile unavyomtaja wewe. Wewe unachukua maneno yake unataka kumhukumu kwa. Kwani alikuwa hamjui Suyuti? Hawa maulama hapa nyuma wote walikuwa hawamjui Suyuti, hawajui kama ana makosa. Jawabu imani ndiyo walikuwa wanafahamu, na ndiyo sawa. Wamesemaje wao? Maelekezo gani wanayatoa maulama hasa hasa wa zama zetu, kina Sheikh bin Baz, kina Sheikh bin Uthaymeen, kina Muhammad Aman al-Jami. Na shubha hizi hizi na talbisi hizi hizi wameshindwa kuzifahamu Ansar Sunna wanaharakati, wakataka kutumia misingi hii hii na njia hizi hizi kuwagawa masalafi. Mbona nyinyi hivi? Mbona mnasoma vitabu vya Suyuti? Mbona mnasoma vitabu vya Nawawi? Kwa maana tuwakubali mashehe zao wa kihizbi pia wenye makosa. Ndivyo wanavyofanya maansar, wanaharakati, wakitajia hawa maulama na makosa yao, unawaona kama wanakwenda wanaidifai haki, wanaipiga vita batil, lakini kumbe muradi wao ni kuidifai batil na mashehe zao na uhizibia wao. Wao wanataka kuwagawa masalafi. Na mara nyingi majambo kama haya yanapokelewa na akili salama na mioyo ambayo imesalimika safi, kwa sababu wao wanazungumza kwa awatif na hisia. Watu wa batil mahizbi wanapozungumza, hawa maansar sunna kina Barayani, kina Bachun na wenzao Ansar sunna hawa hapa Arusha na sehemu nyinginezo, wanapozungumza wanazungumza kihisia. Kuna watu wamebeba bendera, wao ni kuwatoa watu, lakini watizame kina Ibn Bazi, kina Ibn Uthaymeen, hawa walikuwa wanatofautiana lakini hawajawahi kugombana. Chukua kadhia hii anaibandika hapa. Sasa mtu wa haraka akiangalia, mbona kweli? Sasa mara nyingi pia vijana wengi wa kisalafu wamepewa mtihani wa kupenda kuchokonoa na kufuatilia audio zao mahizbi. Halafu utaona na kutumia message, sasa hapa inakuweje hapa? Jamaa akazungumza. Wewe si umesoma misingi ya dawa? Si umeambiwa haifai kuwasikiliza watu? Sasa mashekhe wanafanya kazi ya kufua na kusafisha, wewe unaenda kufanyaje? Unachafua alafu unakuja tena. Sheikh, hapa inakuweje hapa? Basi ziko nyingi sisi tutatumia. Sisi tumefanya majawabu ya kielimu kwa mujibu wa maneno ya maulama. Lakini mtu anachokonoa chokonoa na hana misingi ya kufahamu masala hayo, kaleta jambo lingine tena, shehe, tunaomba mjibu bwana. Wewe nani kakwambia uende na umesoma misingi sahihi ya dawa salafia, haifai kuwasikiliza mahizbi? Sasa vijana wengi wako hivyo kisalafi. Sasa wakati mwingine mashehe wanaona hawa hawana haja ya kujibiwa. Sasa wewe unadokodoko unapata tabu. Si usikilize dawa salafia uende mbele, Allah amekuwafikisha kwenye njia sawa. Sasa tahadharini vijana wa kisalafi. Wengine hata majawabu sisi tunayotoa dhidi yao hawasikilizi kabisa. Wao wanawasikiliza hao mahizbi tu. Sasa dawa salafia inatuhitajia, dawa salafia sisi tunaihitajia. Dawa haituhitaji sisi. Sisi tunahitajia dawa salafia. Kwa hiyo ukiuchafua usalafia wako utajua wewe mwenyewe, kwa sababu usalafi umejipanga kwenye misingi madhubuti. Usiende huko, usikilize huko, usiwasikilize hawa. Maulama wakubwa walikuwa wakisomewa maneno na watu wa batil, Walikuwa wakiweka vidole kwenye masikio yao. Sasa wewe ambaye ni dhaifu katika maarifa, kitu gani kinakupeleka kwenye kusikiliza batil? Bado kuja kuwasumbua mashekhe na kuwashughulisha mashekhe. Sasa tutahadhari na hili jambo. Kwa hivyo narudi pale pale kwamba sisi tufahamu kwamba hawa maulama wana makosa, wameandika kwenye vitabu vyao, lakini je, maulama wa kisalafi wamewapima vipi hawa na wanafahamu mambo hayo? Unajua wakati mwingine Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah watu wa batili wanamzungumza vibaya sana, lakini wallahi ni mtu ambaye ukimtizama ile huruma yake na vile anavyokwenda kwenye misingi madhubuti, anavyotaamali na watu wa batili, hawa wengineo ni ashaira, wengineo ni watu wa masufi, anavyotaamali nao hawakufurishi mpaka asimamishe hujja juu ya shirikiati zao, awasimamishie hujja. Wakati mwingine anazungumza wazi kwamba mimi siwezi kuwakufurisha nyinyi masufi kwa sababu eti 1 2 3 4 5, kwa sababu naamini nyinyi hamjafahamu, hamjafikiwa na haki. Lakini lau mimi ningeyafanya haya mnayofanya nyinyi, mimi ningekufuru, kwa sababu mimi nafahamu. Kuangalia dawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni dawa iliyobeba maarifa na rahma na kuyaweka mambo mahala pake. Si kama dawa ya hawa kina Muhammad Bacho, dawa ya kuparamia, kwa sababu yetu umekuta kuna batili kitabu fulani, yeye akasema hivi, Suyuti kakosea hapa, kakosea hapa, kakosea hapa, alafu ukachukua maneno ya Imam al-Mujaddid uje umbidishe Suyuti rahimahullah au Ibn Hajar au Nawawi. Ma hakadha turadu al-iblu ya Saad. Sasa nitataja baadhi ya maneno ya maulama machache sana kuhusiana na hawa maulama hawa ambao nimewaashiria hapa. Lengo ni kuwapa masalafi misingi madhubuti ya kutaamali na shubuhati za mahizbi maansari kwa ujumla, na baadhi yao ambao yalbasuna libasi salafia, waliovaa mavazi ya kisalafi na wao ni mahizbi. Nitaja maneno ya kamati ya Lujnatu Daima ya fatawa, wana maneno mazuri sana kwa juzuu ya 3 kurasa 241. Kamati ambayo ikiongozwa na Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala na Sheikh Abdurrazzaq Afifi na Abdullah bin Qaud. Wanasema hawa maulama, موقفنا من أبي بكر الباقلاني والبيهقي وأبي الفرج ابن الجوزي وأبي زكريا والنووي وابن حجر وأمثالهم ممن تأول بعض صفات الله تعالى أو فوضوا في أصل معناه. وسمى موقف yetu sisi أهل السنة، موقف yetu sisi أهل السنة kuhusiana na Abi Bakr al-Baqillani na al-Bayhaqi, Abi al-Faraj ibn al-Jawzi, wa Abi Zakaria an-Nawawi wa Ibn Hajar na mfano wao kama kina Suyuti na wengine, mimman ta'awwala ba'd sifati Allah ta'ala, miongoni mwa wale ambao wamefanya ta'wil sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au wakafanya tafwidh, wakaegemesha maana na uhalisia kwenye asili ya maana yake. Hawa maulama hawa, annahum fi nadharina min kibari ulamai, annahum fi nadharina min kibari ulamai almuslimin, ni katika wakubwa maulama wa Kiislamu. Angalia maulama wanasema hawa ni maulama wakubwa na ni maimamu, lakini takfiriyun kina Muhammad Shamsuddin hawa Ambao kina Muhammad Bacho wanawatizama na kuwaiga wao, wanasema hawa si maimamu, kwa sababu hawezi kuwa imamu kwangu isipokuwa yule ambaye hana mikhalafa, hana bid'a, hajafanya bid'a. Kwa maana kina nao si maimamu, lakini maulama wanawaita ni maimamu. Nafa Allahu al-ummata biilmihim, ambao Allah ameunufaisha umma kupitia elimu yao. Farahimahumullahu rahmatan wasi'ah wajazahum anna khayra aljazaa wa annahum min ahli sunnah fima wafaqu fihi as-sahabata radiyallahu ta'ala anhum. Na hakika wao ni katika maulama wa sunna katika yale ambayo wao wamewafiki masahaba wa a'immatu salaf, na wa a'immatu salaf, na wao ni maimamu na ahli sunna katika yale waliowaafiki maimamu wa kisalafi fil quruni thalatha, kwenye zile karne tatu, allati shahida laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil khairi, ambao amewashuhudilia Mtume sallama kuwa wao wako kwenye khairi zile karne tatu zile. Kwa maana hao maulama hao kina Ibn Hajari, kina Nawawi, kina Al-Baihaqi, kina Ibn al-Jawzi na mfano wao hao kina Suyuti ni katika maimamu ahli sunna. Wa annahum akhtau fima ta'awaluhu min an-nusus au min nusus sifat, na hakika wao wameteleza, wamekosea kwenye yale ambayo wamefanya taawili katika nususi za sifa. Wa khalafu fihi salaf, na wao wamekosea kwenye yale waliowakhalifu salaf wa immatu sunna, na katika yale waliokhalifu maimamu wa sunna. Hapa tusema wamekosea, hatuwafanyi mujamala, hatuyasahihishi makosa yao. Ndio maana kwenye makala zetu tutasema kwamba sisi hatujatofautiana kunako kwamba Suyuti ana makosa au hana, lakini ni ipi mizani ya maulama kunako hawa maulama? Si kuja kuwatumia hawa maulama kutaka kuipasua safu ya masalafi, au kuwatumia hawa maulama na zalati zao na makosa yao kuitetea batili, kuwatetea watu wa bidaa ambao maulama wamewazungumza ni watu wa batili. Na huu msingi nitakuja kuutaja huko mbele, ya kwamba wanaozungumza kuhusu kupewa udhuru walioingia kwenye batili na bidaa ni maulama, na wanaowahukumu baadhi ya mashekhe walioingia kwenye batili ni kina nani? Ni maulama, si nyinyi. Hao kina Sheikh Rabii, hao kina Sheikh Al-Albani, kina Muqbil, kina Al-Jami na wengine, wao wanafahamu makosa ya kina Ibn Hajar, kina Nawawi, kina Suyuti. Maa dhalika wamewapa udhur kwa sababu ya msingi ambao wako nao, tunatakana kufahamu sisi. Lakini hawa hawa maulama hawakumpa udhuru Muhammad al-Imam kwa sababu ya makosa yake, kwa sababu wao pia ndio wamepima kwamba makosa yake yule hana haja, hana haki ya kupewa udhuru yule. Yule ni hizbi, ni mubtadi dhal, tunamtahadharisha yeye na wale watakaomtetea yeye. Kwa maulama ndio wanayafanya hayo, si sisi. Mpaka eti mtulazimishe kwamba haya mbidi shena huyu, mbona huyu kadhaa, mbona Suyuti hivi. Sisi tunataka mrudi kwenye misingi ya maulama. Maulama wanazungumzia vipi hizi kadhaya, haya mambo wanazungumzia vipi? Nadhani ninavyokwenda panaeleweka biidhnillah. Naam. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika fatawa Liqa'at al-Bab al-Maftuh kwenye swali la 9 aliulizwa pia kunako kadhia ya baadhi ya mashekhe na maulama walioingia kwenye bid'a kama vile Ibn Hajar, Nawawi, kina Zamakhshari. Akasema huyu Zamakhshari huyu kwake yeye yajulikana kuwa alikuwa ni Mu'tazili, na yeye mchango wake mkubwa kwenye batili ni mkubwa zaidi. Kwa maana huyu ni Mu'tazili, hawezi kufananisha na kina Ibn Hajar. Lakini hawa kina Ibn Hajar, kina Nawawi Na mfano wao ambao wana juhudi kubwa na wana mchango mkubwa kwenye dawa ya salafia na kwenye kuinusuru sunna wa muharabati albid'a. Hawa Sheikh akawazungumza akasema, lakin hunaka ulama'un mashhudun lahum bil khair, wako maulama ambao wao wameshuhudiliwa kwa khairi. La yantasibuna ila taifatin muayyana, wao hawakujinasibisha kwenye kundi maalumu kwamba mimi ni Mu'tazili, mimi ni Ash'ari hivi, min ahli albid'ah, lakin fi kalamihim shay'un min kalami ahli albid'ah, lakini kwenye maneno yao hao maulama kuna kitu katika maneno ya watu wa bid'ah, mithli Ibn Hajar, Nawawi. Fa inna ba'd as-sufahai qadahu qadhan taman mutlaqa, baadhi ya wajinga wamewajeruhi na kuwasema vibaya kwa itlaq. Wayaqul Ibn Hajar Ash'ari, na anasema Ibn Hajar na Ash'ari, wa hadha ghairu sahih, na hii si sawa. Fahadhani rajulan, hawa watu wawili, yani Ibn Hajar na Nawawi, bidhati, kwa dhati hawa wawili, ma a'lamu al-yawma ahadan au anna ahadan qaddama lilislam fi babi ahadith ar-rasul mithla ma qaddamah. Hawa wawili leo sifahamu kuna mtu ambaye ameutangulizia Uislamu na kwenye kunusuru sunna mfano walioyatanguliza hawa wawili. Kwa hiyo ukiwatizama kina Nawawi, kina Ibn Hajar, kina Al-Baihaqi, kina Suyuti, juhudi yao ni kubwa kwenye kuinusuru sunna, tofauti na baadhi ya maulama ambao wao ni maulama wa kibidaa, ambao wao maisha yao yote wakinusuru batil, wakinusuru bid'a, na walikuwa wamejiunga wana makundi maalum wao wanajinasibisha nayo. Tofauti na hao. Hawa juhudi zao na malengo yao ni kuinusuru sunna wa muharabatul bid'a, na umri wao mkubwa wameutumia kwenye kupambana na batil, wakaingia kwenye makosa na jitihadi zao hizo. Lakini hawa kina Zamakhshari na wengine, hawa wao juhudi zao kubwa waliziangamiza huko kwenye batili na bid'a, hawawezi kufananishwa na hao.